Lengo hasa la mkutano huu ni kujenga mapenzi, upendo na udugu katika watu mbalimbali wanayotokana kutoka hata makabila mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, kutoka rangi mbalimbali, lakini hapa wanajumuika chini ya bendera moja. Na mkutano huu ulianzishwa kabla miaka 50 hapa katika nchi yetu Tanzania, na leo tunasherehekea mkutano wa 50, na ujumbe ni huu kwamba ili umoja na upendo upatikane. Hiyo ni sababu kwamba mimi ni mgeni hapa, nimekuja kutoka mbali sana ili niweze kuungana na ndugu zangu wa Tanzania hapa. Kwa hiyo jumuiya, kazi yetu ni kuleta mafundisho mazuri, kuleta mahusiano mazuri, kuleta ile udugu unayofaa sana. Na kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, kwa vile nimekuja baada ya miaka kadhaa hapa, ninaona mabadiliko makubwa sana. Idadi yetu imeongezeka, hali imeboreka na watu wamezidi, na kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu siku hadi siku tunaona kwamba udugu, umoja, mapenzi yanaendelea kuzidi na kupanuka.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ina ushirikiano mkubwa na taasisi za dini, na kama mnavyoona leo tumealikwa kwenye mkutano huu sababu tu ya ushirikiano uliopo, na mara nyingi huwa tunasisitiza sababu viongozi wa dini wana wafuasi wengi na wanaaminika sana, wana ufuasi na ushawishi mkubwa kwa viongozi, kwa wananchi. Tunaomba wao kama viongozi wa dini ambao wana ushawishi mkubwa kwa wananchi waweze kutumia nyumba zao za ibada kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia haki zao na wanashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi na kupinga rushwa kipindi chote cha uchaguzi. Na kama nilivyoongea kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ambayo iko karibu na taasisi za dini. Tunazidi kusisitiza, tunaomba ushirikiano uendelee kuwepo na tuendelee kuwa karibu kipindi hiki muhimu sana cha uchaguzi, kuweza kupambana na hawa watu ambao wanaweza kujitokeza baadaye, lakini si waaminifu, wanaweza kuwa ni wala rushwa.
Ile thimu ya mkutano wa mwaka huu ni ibada. Kwa hiyo tunaelezana namna bora ya kufanya ibada. Kama mnavyofahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza, kutoa haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pili, kutoa haki kwa ajili ya viumbe. Na viumbe walio hali ya juu kabisa ni wanadamu. Kwa hiyo hapa tunakumbushana ibada ili kutoa haki kwanza Mwenyezi Mungu, kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, lakini pia kutoa haki ya wanadamu, kutenda maadili, kutenda amali njema au vitu vyenye mambo yenye maadili ili tuendelee kupata radhi ya Mwenyezi Mungu.